Tamaa inazaa penzi, penzi haramu, alafu dhambi inazaliwa. Oh, Mungu wangu! Ili kuilinda siri ya dhambi hii, Donald anajikuta katika balaa, balaa zito na mkwe wake. Na sasa ile mauti iliyosemwa tangu enzi,
Oh, mauti! Umeniponza!
Lo, ni balaa kubwa, balaa la mkwe babam. Majina yangu kamili ni Donald Masare Odomo. Ninakusimulia stori ya maisha yangu, stori inayohusu maisha yangu ya ndani kabisa, mimi na familia yangu. Baada ya mimi kufanya makosa makubwa kwa kuanzisha mahusiano na mama mkwe, tunapata mtoto wa kiume, mimi na mama mkwe. Bado ni siri, lakini yuko shangingi mmoja amejua, anaitwa Skola. Yeye ni jirani yangu, anaitumia fursa hiyo kunilaghai na kuniomba rushwa ya ngono, jambo ambalo mimi siwezi kulikataa. Ninampa anachotaka. Kuilinda siri ni kazi kubwa sana. Alafu katikati ya sokomoko hili ninagundua kwamba baba yangu mzee Odomo amembaka mke wangu, na mbaya zaidi amemjaza ujauzito, mimba ya miezi 2. Mimi ninacharuka sana, sitaki kuona hichi kitu kinatokea kwenye familia yangu. Yaani mke wangu anizalie mdogo wangu, wapi na wapi. Ninamwelekeza mke wangu kutoiona mimba yake, na kweli anatekeleza jambo hili, lakini linamwacha hoi bin taban. Afya yake ni 50 kwa 50, anapambana kuiokoa roho yake, nasi tuko nyuma yake. Hospitali ya Dodoma wameshindwa, sasa tumepata rufaa kuelekea Muhimbili jijini Dar es Salaam. Mungu saidia. Kupata sehemu zilizotangulia daima, tembelea channel ya Hekaya za Mpita Njia, ukurasa wa YouTube. Kujadili nami, comment na maoni yako mengine, tafadhali tembelea ukurasa wangu wa Facebook kwa jina langu Christian Edward, lakini tembelea pia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la hadithi_tam, hadithi tam. Tuendelee.
Dokta, mke wangu dokta, mlisema atakuwa yuko sawa, mbona sasa hivi tena mambo yamekuwa hivi? Au wenyewe mna uwezo kumhudumia nini? Mmefanya nini? Mbona kama damu tumetoa, si mlisema damu chupa mbili, mimi nimetoa, babake ametoa.
Pale wakanisii watu pale, hey, nyamaza nyamaza. Sonia akaingizwa kwenye gari ambulance huko, akakaa pamoja na Raheli. Mimi nikakaa nyuma kwenye gari yangu. Safari ikaanza kuelekea Dar es Salaam. Mke wangu roho yake mkononi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutoa mimba. Mimba ya nani? Mimba ya babangu mjinga mmoja hivi. Huyu mzee, huyu mzee, huyu mzee, huyu omba sana huyu mtoto watu asija kafa huyu kudadeki wewe, mimi nakumaliza kabisa mchana kweupe hivi na mama anaona. Ngoja niende nirudi. Yaani mtoto watu anataka kufa kwa sababu ya kijinga kama wewe huko hapa.
Tanda Lubete.
Haya, balaa babam. Ilikuwa ni safari ndefu yenye mateso makubwa. Mimi na roho yangu. Muda mwingi nikimpigia simu Raheli. Hey, vipi huko kwenye gari? Mnaendelea vizuri?
Nani ametulia? Usiwe na wasiwasi shemu.
Sawa, mimi sina wasiwasi. Utaniambia basi ukiona jambo lolote halijakaa sawa. Kwanza hivi mchana alikula kweli?
Hakula, si ndio tumbo likawa linamuuma. Dada jamani.
Haya, hebu nyamaza usilie, twende.
Safari na mimi, sisi na safari. Usiku wote alfajiri ikatukuta njiani. Alafu baadaye saa 6 mchana, baada ya kupambana na foleni nzito ya jiji hili la Dar es Salaam kuanzia Mbezi, ndio tuliingia zetu hospitali ya taifa Muhimbili. Sonia mke wangu akapokelewa na kukimbizwa moja kwa moja ICU, wodi ya wagonjwa mahututi kwa siku 7. Siku 7 nakwambia, kuanzia tarehe 23 ya mwezi Disemba mpaka tarehe 30, Sonia alikuwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi akiishi kwa hewa ya kutengeneza.
Kilikuwa ni kipindi kigumu sana, kipindi kigumu kilichotafuna pesa nyingi sana na kuteteresha uchumi wangu. Kwa mfano, kwa siku tu nilikuwa nikilipia huduma ya oxygen ya shilingi 200,000. Yote hii ilisababishwa na jaribio la kuikimbia dhambi ya uzinzi iliyobebwa na tamaa za baba yangu mzee Odomo. Jaribio la kukimbia aibu ya uzinzi wa baba lilinifanya niishi hotelini kwa muda wote huo, mbali na mwanangu na mbali na kazi yangu, nikitafuna pesa. Kwa siku zote hizo za maumivu yake nilikuwa nikilia kitandani kwake. Nililia nikiomba msamaha, anisamehe kwa ubinafsi wangu, ubinafsi wangu wa kutaka atoe ile mimba. Bora ningemwacha azae kama yalivyokuwa mapenzi ya Mungu tu kuliko kumsukuma mtoto wa watu asiye na hatia alafu kusababisha kifo chake. Samehe mke wangu, samehe sana. Alafu siku moja kabla ya mwaka mpya, yaani Disemba 31, mke wangu hatimaye alitolewa mashine kwa mara ya kwanza. Akaanza kupumua mwenyewe, akahamishwa na wodi. Tarehe ya 2 ya mwezi Januari ndio siku aliyoruhusiwa, akifanya jumla ya siku tulizokaa hospitalini zifike 10 tangu tarehe 23. Asante kwamba uhai wa mke wangu ulilindwa na Mungu kwa msaada wa madaktari chini ya chagizo la fedha, maana walai tena kama ningekuwa kapuku basi leo Sonia mke wangu tungekuwa tumemzika katika kaburi la sahau. Shukran za dhati kwa Raheli shemeji yangu ambaye aligeuka kuwa msaada mkubwa sana katika wakati huu mgumu. Mimi, yeye na Sonia mke wangu tulianza safari ya kurudi nyumbani tarehe 2 Januari, siku ya Ijumaa. Nikapumzika kumsaidia mke wangu kuimarisha afya yake. Jumatatu asubuhi niliripoti tena ofisini, na kwa bahati mbaya, mbaya sana, nilikutana na barua rasmi kutoka makao makuu. Barua ya demotion, yaani kushushwa cheo, nikiondolewa kwenye nafasi niliyokuwa nayo ya umeneja wa masoko wa kanda. Barua hiyo iliniambia kwamba nimehamishiwa mkoani Singida kwa uangalizi pia, kwenda kuhudumu kama meneja wa masoko wa mkoa tu. Kutoka kwenye meneja wa masoko wa kanda mpaka meneja wa masoko wa mkoa. Da! Na sababu za kupunguzwa madaraka ziliwekwa wazi bwana, kwamba kiwango changu cha utendaji kimeshuka. Alafu mbaya zaidi, eti ulevi ni kitu kilichoandikwa, kwamba eti kuna malalamiko ya watumishi wenzangu kwamba muda mwingi mimi siendi kazini, badala yake naishia kwenye pombe. La, kweli dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Nilifungasha makashabrasha yangu na kurejea nyumbani, kichwa chini, mikono nyuma. Nilitaka kukasirika, lakini walau nilipata nusu ya furaha yangu. Kuondoka Dodoma ilipaswa kuwa jambo la kushangilia sana. Kwa hiyo kwangu hii ilikuwa habari njema sana. Kwanza nitakuwa mbali na balaa la mkwe wangu, lakini pia nitayakimbia macho ya baba yangu mzee Odomo aliyestahili adhabu ya mikono yangu. Nilipomshirikisha mke wangu habari hii, alinishauri kwamba mimi nitangulie mwenyewe Singida ili yeye abaki kusimamia ujenzi wa nyumba yetu uliokuwa mwishoni kabisa, tena katika hatua za finishing. Maana kama lisingetokea tatizo lile la kwake, sasa hivi tungekuwa tumehamia huko. Pili, alitaka kubaki ili kusimamia ile biashara niliyomfungulia. Wakati huo atakuwa akimshirikisha dada yake Rahel. Akiielewa vizuri basi atamwachia aendelee kuisimamia. Maana kwa sasa Raheli hakuwa na mpango wa kurudi tena Mtwara. Nadhani alikuwa amevurugana na mpenzi wake na labda mambo yalikuwa yameingia mchanga bwana. Yalikuwa ni mawazo mazuri, nikayaunga mkono kwa 100%. Kwa hiyo nikasubiri kwa siku 2-3 hivi kabla ya kuanza safari ya kwenda Singida. Siku hiyo jioni mimi niliondoka na shemeji yangu Raheli kwenda kumuonesha biashara. Maana Sonia aliniambia ni vyema nikafanya hivyo ili ajue biashara ni ya kwangu, kwamba kwa kufanya hivyo ataiheshimu vizuri biashara kuliko akijua ni biashara ya dada yake. Baada ya kumuonesha Raheli kila kitu na kuelewana namna ya kufanya kazi, tulipitia sehemu moja nyuma ya TRA. Hapa kulikuwa na mgahawa na Raheli aliomba kununuliwa vitu vichache hapa. Kwa hiyo tukachagua kona moja tukaketi. Alafu Raheli akaagiza pizza na juisi.
Tukaendelea na vijistori viwili vitatu, alafu ghafla, katika namna ambayo wala hatukuitegemea, mara mtu mmoja alikuja kwenye meza yetu akaweka mikono yake juu ya meza. Nikageuka kumtazama. Aya, Mungu wangu, oho! Nilishangaa sana na moyo ukapiga paa nilipoiona sura ya yule mwanamke hasidi jirani yangu, Skola.
Yamenikuta dira sina, machoni kiza sina nuru, mwanizunguka kuniliwaza, yani nakufa barubaru.
Alafu yeye akasimama wima akishika mikono yake kiunoni. Nikageuka kumtazama Raheli. Macho yetu yakagongana. Na Raheli bila shaka alikuwa anauliza kama ninaelewa huu ujinga unaoendelea hapa. Alafu tukarejesha macho kwa huyu mjinga kabla hajafungua mdomo wake hapa.
Unasikia wewe binti? Sijui ndio shemeji yake, sijui ni nani. Huyu ni mwanaume wangu.
Alianza kulopoka, moyo wangu ukadunda sana, mikono ikatetemeka sana.
Wewe mwanamke nini wewe? Unaongea nini wewe?
Wewe baba wewe, hivi hujaridhika? Nauliza, hujaridhika?
Wewe umechanganyikiwa nini? Umechanganyikiwa? Wewe umechanganyikiwa? Hebu ondoka hapa, ondoka. Toa mambo yako kijinga hapa wewe.
Nimechanganyikiwa. Ndio, nimechanganyikiwa. We binti, huyu unaimwita sijui shemeji yako atakutapeli ya kuingiza. Nini? Niache.
Unasikia? Unasikia?
Nilisimama na kumshika kwa nguvu na kumsukuma kumuondoa katika eneo hili. Oho, huyu mjinga alikuwa anakaribia kabisa kuharibu hali ya hewa hapa.
Jamani, jamani.
Haraka wahudumu walifika katika meza yetu ili kutatua mgogoro huu.
Unasikia? Hebu ondoka hapa, maana nuksi nyingine zinakuja ya Mungu, mimi nina nini? Mungu Baba, mbona unaletea shida wewe?
Sawa, mimi nakwambia nitaondoka, lakini ukweli ndio huo.
Ondoka, ndakuua wewe, utalipa kesi wewe.
We binti, nakwambia atawachanganya familia nzima huyo, hana akili. Wewe umeshamvua nguo sijui na
Alafu unasikia wewe? Unasikia? Kuja kwanza.
Shemeji, shem, tafadhali shem, naomba uache shem, naomba uache.
Huyu mjinga sana, tukimwacha huyu atatuzoea sana huyu. Cha kuna.
Shem, jamani, shemeji, naomba tafadhali nisikilize mimi, achana naye. Alafu na mwanamke, hebu toka hapa, una adabu wewe. Unamtaka nini? Unamtaka nini? Wewe una mume wako yuko pale wewe, mjinga mkubwa. Nilianza kukuona siku nyingi, afu wewe nimekuona siku nyingi tu wewe, mjinga sana wewe. Muone ukiona watu wanakula zao raha, wewe nini? Olewa naye basi. Haya, mchukue. Na wewe ulivyo mjinga, eti unajifanya mimi nakuambia vitu vya maana unaleta mimi wewe.
Jamani, jamani. Niacheni bwana, niachie. Alafu ninyi nitakuwa siji tena hapa. Hivi mtu unakujaje hapa alafu unakaa kwenye meza mara vichaa wanakuja?
Sawa, nasema ni kichaa, lakini ukweli nimeusema, ukweli ndio huo, na bado nitaenda kumwambia na babako wewe, nitaenda kumwambia kila mmoja atajua. Sawa, unataka kuwachanganya familia nzima, sio? Haya, sio wewe mwanaume huna hata haya.
Huyu mwanamke mjinga aliendelea kumwaga ujinga wake hadharani. Raheli naye akasimama akanitetea kwa nguvu zote, ikawa ugomvi mkubwa. Raheli akamshika huku na yule mwanamke akataka kumshika hivi.
Alafu wewe ngoja, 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 ngoja. Mimi nakwambia wewe, kweli, nakwambia wewe,
Jamani, jamani. No, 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 mwachie, mwachie tafadhali. Mwachie, mwachie, okay.
Wewe unanipiga mimi kweli, unanipiga mimi wewe. Wewe, haya utanieleza, nakwambia utalipa, utalipa.
Jamani, jamani. Tulia, niachie hiki, siniachie mimi.
Amna, ana mazoea sana mabaya huyu, anakufanyia mambo haya ya kijinga. Namwangalia kitu tangu nyumbani.
Sawa. Naomba tulie. Tulia, sawa shemeji yangu. Mambo yashaharibika wenzetu bwana.
Na nyinyi mzee mnaruhusu waje wajinga wajinga wanakuja hapa.
Raheli akainunua kesi, ikawa kesi kubwa kweli.
Najiuliza mimi, uliza mimi, sipati majibu. Kwenye maji nishazama, nani ataniponya? Nani ataniokoa? Nani ataniponya?
Yaani mimi kuna redeki huyu mwanamke huyu.
Mtu wenzetu nani? Mtu wenzetu bana. Mimi sitaki kukaa hapa tena. Sitaki ujinga wenu bwana. Nyinyi mnaruhusu watu tunakaa kwa starehe zetu, hela tunalipa za kwetu, alafu mnaruhusu vichana ingia hapa bwana. Mtu wenzetu.
Shem, tafadhali shemeji. Mme, naomba unisikilize mimi.
Naomba tuende tafadhali, twende. Twende. Tutanunua vitu sehemu nyingine huko.
Niliondoka katika eneo hili kwa mikiki mikiki mikubwa. Nikaingia kwenye gari, hata sikuelekea nyumbani. Nikanyosha barabara moja hivi nje ya mji, barabara ya Mirembe, alafu nikafika sehemu nikapaki gari pembeni, nikatoka nje, nimevurugwa sana. Mwanamke anataka kuniharibia ndoa yangu huyu. Mbona aliniomba kitu nimemlipa. Mimi Mungu anataka kunileta kwenye shida nyingine. Sasa itakuwaje tena hapa?
Yamenikuta dira sina, machoni kiza sina nuru, mwanizunguka kuniliwaza, yani nakufa barubaru.
Nilikuwa najisemea moyoni na hangaika peke yangu. Nilikuwa sielewi kwa nini mwanamke huyu asidi ameamua kuvujisha siri ambayo nilikuwa nimeilinda kwa gharama ya utu wangu bwana. Huu ulikuwa mwanzo wa vita mbaya, vita vilivyotangazwa wazi wazi na Skola hasidi fisadi kiwembe huyu mwanamke. Itakuwaje kama Raheli atakuwa ameelewa kile alichokuwa nakisema pale? Au itakuwaje kama Raheli amemchukulia serious huyu mwanamke? Yaani kwa kweli nimfanye nini? Niondoke kesho niende Singida? Hata nikiondoka kwenda Singida kesho, si ndo atamwaga siri yote huku nje? Inabidi nionane naye huyu mjinga huyu. Sijui nifanye nini mimi hichi ambacho kitamfanya aache ujinga wake huu. Ngoja.
Skola alikuwa ni tishio kubwa kwa kweli.
Mme wangu.
Nilishtukia mikono ya Raheli yakinikumbata kutoka mgongoni mwangu. Nikahema kwa nguvu kweli. Alafu nikatulia.
Usijali, mimi wala sitomwambia dada neno lolote lile.
Rahel.
Shh. Hata usihangaike kusema neno, naelewa. Naelewa. Twende nyumbani, please, relax mme.
Aliniambia huku akizunguka na mara akasimama mbele yangu. Akashika mabega yangu safari hii akinitazama usoni. Mara alafu kwa sekunde hiyo akajisogeza kifuani kwangu na kunikumbatia. Aya.
Sahau kuhusu huyo mjinga mme wangu, eh? Amechanganyikiwa, msamehe tu. Ni mjinga sana yule dada. Mimi nakupenda sana na sipendi kuona mtu anakuvuruga jamani.
Alibwabwaja taratibu kwa sauti ya kumtoa nyoka pangoni. Alafu alipomaliza alijiondoa kifuani pangu, akanishika mkono akanirejesha mpaka kwenye gari. Hao tukaondoka mpaka nyumbani. Njia nzima nilikuwa nawaza mimi na roho yangu. Raheli wala sikumwelewa kwa kweli hata kidogo, kama alikuwa anajua ama hajui. Lakini maneno yake ni kama mtu aliyekuwa anajua. Lakini kwa nini alikuwa ananiambia nitulie?
Tayari mtu mwingine ameongezeka. Na huyu jinsi alivyo hawezi kutunza mdomo wake vizuri. Huyu ndo anaenda kubomoa ndoa yangu kabisa yani.
Wakati huu sasa akajipa kazi ya ulinzi, ulinzi binafsi. Akawa ananilinda kila hatua yangu. Nikitoka nje yumo, nikiingia ndani yumo. Nje nilikuwa nataka nitoke ili nimpigie simu huyu mwanamke nimwombe afunge domo lake. Lakini Raheli akageuka kuwa mlinzi wangu wa hiari, akanifuata kila nikoenda.
Mme, hata usifikirie jambo lolote baya tafadhali.
No, Raheli, niko sawa.
Hapana, haupo sawa, nakujua vizuri mme.
Rahel,
Mhm.
nipo sawa mama lake.
Aya, kama uko sawa, aya, twende ndani.
Ah, okay, twende. Wewe una wasiwasi sana na mimi.
Ya, lazima niwe na wasiwasi na mume wangu.
Basi nikarejea mpaka ndani, nikajibaraguza pale sebuleni, alafu nikaingia zangu chumbani kwangu nikimwacha Sonia sebuleni, alafu moja kwa moja nikawahi chooni, nikapiga simu ya huyu Chakubimbi.
Mhm, unasemaje?
Ah, sasa mbona unanifanyia hivyo eh?
Nakufanyia nini?
Ah, sasa mbona uliniahidi lakini?
Kwani wewe hujui ulichofanya? Unadhani mimi ni mjinga ukanifanya nionekane kituko mbele za watu?
Hapana, hapana, no, no, no. Mama, sio hivyo bwana, mke wangu aliugua na wewe unajua.
Ah, sikia. Kwanza huwezi kuongea na mimi kwenye simu kirahisi hivyo, na safari hii unajua nitasema kila kitu.
Ah, no, usifanye hivyo, usifanye hivyo bana. No, usifanye.
Baba B.
Ah, ngoja, sasa sikia, nitakupigia simu, nitakupigia.
Baby. Hey, baby, Baba B, unaongea na nani muda wote huo? Afu nani toilet?
Nilikuwa naongea na mtu, yaani naongea mwenyewe tu, mke wangu, mambo yamenichanganya.
Baby.
Yaani mimi nakuachaje hapa, nafikiria jinsi nitakavyokuacha hapa, utakuwa mpweke sana mke wangu.
Baby, njoo, njoo tafadhali.
Haya, balaa kabam.